0. Na sasa tuangalie upande wa masumbwi ambapo timu ya ngumi za ridhaa ya JKT ipo katika maandalizi ya mwisho kujiandaa na mashindano ya ubingwa wa taifa itakayofanyika kuanzia tarehe 25 hadi 29 mwezi Aprili mwaka huu jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Bakari Mwarabu ameandaa taarifa ifuatayo.
Maandalizi ya timu ya ngumi za ridhaa JKT yamepamba moto uwanja wa ndani wa Taifa. Mabondia wa kike nao hawakosekana katika maandalizi hayo. Kubwa, mabondia hao wamewataka wanawake kushiriki katika ngumi.
Japokuwa wengi wanauona kama mgumu fulani kwa sababu unakuwa mnapigana, tofauti na michezo mingine kama netball, basket, mtu anafikiria mimi niende pale kwenye ngumi nikaumie bure. Lakini sivyo ilivyo.
Mimi naambia usiogope, huu ni mchezo tu kama michezo mingine. Kama vile wanawake wanacheza mpira, mpira wa miguu, netball, nini, basket. Kwa hiyo huu ni mchezo wanaogopa tu, ila mazoezi tu, kama ni mazoezi ya mwili wako wenyewe kuweka sawa na kuwa fiti kiafya. Yaani michezo tu kama michezo mingine.
Kocha mkuu Mazimbwe Ali amesema ipo imara kuhakikisha wanafanya vizuri katika mashindano hayo, huku mchezaji Kasim Kasim akiwataka wachezaji wenzake kukazana na mazoezi.
Vijana naona mpaka sasa hivi wako vizuri, kwa sababu hatua tunayofikia sasa hivi ni ya mwisho, tunafanya finishing. Kwa hiyo vijana wangu wako vizuri, sababu majeruhi kwa wastani hakuna wengi na wengi wako vizuri. Kwa hiyo nategemea tu kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri.
Naomba tu wachezaji wenzangu wazidi kuongeza juhudi, yani wasipunguze juhudi kwamba kwa vile mashindano yako karibuni wakapunguza juhudi ya mazoezi, kwa wazidi kuongeza juhudi ya mazoezi.
Mashindano ya ngumi za ridhaa bingwa wa taifa yanatarajia kushirikisha mabondia wanawake na wanaume katika uzito tofauti, ambapo vilabu mbalimbali kutoka mikoa ya Tanzania bara itashiriki.